Bana Fid Q Farid Kubanda. Mzuka mzuka. Umeingia sana kwenye mapenzi sana. Hip hop yako sasa hivi umeanza kuielekeza upande wa mapenzi sana sana. Ni nini uliresearch? Kwa sababu unaona ngoma yako ya mwisho ulifanya mapenzi, ulifanya na Christian Bella. Na kuonekana kidogo Fid amewasurprise mashabiki. Ameanza kuja na stories za mapenzi. Nini ambacho ulikifikiria kabla ya kufanya maamuzi yale?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho fans wanasahau kwamba even thugs get lonely. Kwa hiyo hata mabandidu pia wanakuwa wapweke. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kama nikiweza kuwasilisha hisia zangu ili waweze kuzijua na vitu kama hizo. Sio mara nyingi nakuwa nawaza kuvamia vamia nyumba na kuvunja vunja. Kuna muda mwingine pia naweza kuongelea kuhusiana na moyo wangu umetendwa au hujatendwa na vitu kama hizo.
Okay.
Yeah.
Okay. Misingi ya lebo yako ya Cheusi Dawa. Lebo yako, yani ile misingi mizizi kuhakikisha kwamba sasa hivi Fid Q niko sawa, I'm good to go. Ulifikia point ipi ukasema now I'm good to go na ukaanza kusaini wasanii na kufanya nao kazi?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanasahau, Cheusi Dawa ipo kazini tangu mwaka 2000. Umeelewa vizuri. So almost 17 years now. Iko kazini na inafanya kazi, lakini mara nyingi tulikuwa wavivu wa kusaini watu kutokana na criteria zetu. Umeelewa vizuri? Tuna vigezo vyetu fulani ambavyo watu wengi wanakuwa hawavifikii. Sisi hatuangalii kipaji, tunaangalia vitu vingi, tunaangalia discipline, tunaangalia vision ya msanii, tunaangalia plani zake na vitu kama hizo. Umeelewa? Kwa hiyo tunapata ugumu kupata wasanii, lakini soon mtatuelewa tunamaanisha nini. Soon.
Okay. Asante. Lakini pia kwa Bongo sasa hivi kumekuwa na vuguvugu sana, hasa kwa hizi siku mbili tatu kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinalikumba taifa. Na wasanii wamekuwa ni moja ya watu ambao walionekana kupigia kelele baadhi ya mambo yalionekana kutokuwa sawa. Mojawapo ikiwa ni uteuzi wa waziri wa sanaa na michezo Mheshimiwa Nape Nnauye. Haukuonekana kabisa kuposti. Kwa nini yani, au haukuwa na jambo la kusema kwenda kwa mashabiki?
Mara nyingi especially mwaka huu nimeamua zaidi kuwa msanii, nimeamua zaidi kuzingatia sanaa yangu na kuachana na vitu ambavyo sivijui. Katika vitu ambavyo sivijui ni pamoja na siasa. Kwa hiyo nilichoamua, nimeamua kuwa tu msanii, niwe busy na sanaa yangu, that's it. Kwa hiyo nakosa maoni, nakuwa nashindwa kujua nini kinaendelea na vitu kama hivyo, kwa sababu sometimes unaweza lalamika kwamba hakustahiki au alistahiki, afu kagundua kwamba hakustahiki, alistahiki kumbe hakustahiki. Kwa hiyo sitaki kusumbuka na kitu ambacho sikijui. Nimeamua kuwa mtu wa muziki tu na sanaa kwa ujumla.
Okay.
Ndio maana nimeamua kukaa kimya.
Okay.
Yeah.
Kutokuwepo kwake waziri wa sanaa na michezo huyu ambaye ametenguliwa, unafikiri Bongo Flava kuna kitu ambacho itakimisi kutoka kwake?
Akuwa ni waziri wa sanaa, akanapiga gitaa. Nimemuona katika events nyingi za sanaa na vitu kama hizo. Sijajua huyu mwingine anayekuja na kitu gani, lakini inaniwia vigumu kumjaji mpaka atapoanza kazi.
Huyu ambaye ametoka?
Huyu aliotoka alijitahidi, alikuwa karibu na wasanii, alijitahidi vitu vingi sana. Nashindwa kumjaji anayekuja atakuwaje, lakini ninachoweza kusema ni kwamba nisimjaji muda huu, tusubiri aje afanye kazi tuone.
Okay.
Yes.
Okay, vipi sasa hivi Fid Q tunafaa kutegemea nini ama nini kinatoka baada ya muda gani, lini, saa ngapi, na unaangalia factor ipi ya kuachia kazi yako mpya?
Well, saizi mimi niko busy na kazi za Cheusi Dawa, tuna wasanii saizi wana rekodi, tunafuatilia, tunakusimamia. Lakini pia nafanya album yangu ya tatu ambayo inaitwa Kitalojia, ambayo na mpango wa kuitoa Agosti 13. So niko tight kidogo, lakini pia kuna hii Open Mic Thursday ambayo nimeiweka kama platform kwa ajili ya vipaji vilivyojificha. Nachoka kiasi watu wananiandikia katika mitandao yangu, sijui kama Twitter, Facebook, Insta, wewe na talent sijui nini. Nimetengeneza platform tuje tukutane hapa. Kama kweli talent unayo, njoo tukutane hapa na watu wangu wengine, tuone kama kweli unayo, alafu tuongee inakuwaje. Kwa hiyo hii open mic ni kama kuamsha kwamba karaoke haisaidii. Unatoka nyumbani umeoga vizuri kwa ajili ya kwenda kuimba Celine Dion. Ni tofauti na kutoka nyumbani umeoga vizuri kwa ajili ya kwenda kuwakilisha mawazo yako, your thoughts. Kwa hiyo nafikiria kujenga jamii ya watu wa kufikiria, jamii ya watu wa kutenga muda wa kufikiria, take time to think, it is the source of power. Jamii hiyo ije iwakilishe mawazo yao pale. Hicho ndio kitu ambacho mimi nataka.
Okay. Sasa hivi taifa lina vuguvugu la kuona kwamba kama amani inaelekea kulegalega hivi. Mimi nafikiri ukizungumza na Watanzania kwa sababu ya influence na nafasi ulionayo itakuwa nzuri zaidi, kwamba ni kitu gani kwa sasa hivi ambacho kipindi kipo Watanzania wanahitaji kufanya nini?
Nafikiri Watanzania saizi ni muda wao kufocus zaidi katika mambo ya msingi kama ambavyo wamesisitizwa na Mheshimiwa Rais.
Mambo ya msingi ni pamoja na mtu kuzingatia kazi yake na majukumu yake, lakini pia niongezee tu wajitahidi pia waupate ule ufahamu au ile knowledge inaitwa being, having the sense of who you are, yani wajitambue wao na kina nani, wapo kwa ajili ya nini hapa na nini wanataka ili kiwafikishe wapi.
Asante sana.
Pamoja pamoja.
Mia mia.
Thursday, hey, hey.